Na Afya Check.
Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV? Ni matumaini kwamba wewe ni mzima kabisa. Ni Jumatatu nyingine tena na ni saa 3:30, kwa hiyo unajua kinachoendelea ni nini. Sura hii huwa inaonekana kila siku ya Jumatatu ikikuletea wewe kitu kinachoitwa Afya Check. Kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kuzungumzia jambo moja tu nalo si jingine bali ni afya yako. Leo hii basi kwenye Afya Check tunaendelea kuzungumza kile ambacho tulianza kuzungumza wiki iliyopita, nacho si kingine bali ni ugonjwa wa kisukari. Kama utakumbuka basi wiki iliyopita tulikuwa pale CCBRT opposite, ambapo kuna jengo kubwa kabisa refu ambalo limejengwa na kanisa la Kilutheri Tanzania. Tulikuwa ghorofa ya pili pale kwenye clinic ambayo inaitwa St. Laurent Clinic. Hapa tulienda kukutana na daktari wetu ambaye anaitwa Mary Mayige. Leo hii unadhani niko sehemu tofauti, lakini hapana, ni moja ya vyumba ambavyo vinapatikana kwenye hospitali hii hii ya St. Laurent. Na leo hii basi tumerudi hapa hapa kwa ajili ya kuzungumza na Dr. Mary Mayige kuhusiana na swala moja tu na si jingine bali ni kisukari. Kama kawaida tuna sehemu zetu mbili. Sehemu yetu ya kwanza inaitwa darasa na sehemu yetu ya pili inaitwa maswali na majibu. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya darasa leo hii Dr. Mary Mayige atakwenda kutupa jibu moja tu kutokana na swali letu moja, sitaki mengi. Na swali hili linauliza hivi: je, mama au mwanamke akipata ujauzito anaweza akapata kisukari? Na kama inawezekana, mtoto anayezaliwa naye anakuwaje? Naye anakuwa na kisukari au hana kisukari? Hilo tutapata jibu kupitia sehemu yetu ya kwanza. Twendeni basi tukapata jibu letu kwenye swali letu sehemu yetu ya kwanza ya darasa, alafu baada ya hapo tutarudi tena kwenda kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu, ambayo kama unaikumbuka basi wiki iliyopita tuliishia kuzungumzia dalili za kisukari ni zipi, lakini pia akaenda zaidi na kuzungumzia namna ambavyo unaweza ukajikinga na kupata tatizo hili la kisukari. Alienda moja kwa moja kuzungumzia chakula na tukaishia pale. Leo hii sasa tunaanzia hapo tulipoishia wiki iliyopita. Ni nini ambacho unatakiwa ule usipate kisukari? Au wewe ambaye tayari una kisukari, ni nini ambacho unatakiwa ukile ili uepuke zile dalili mbaya au yale madhara ambayo yanatokana na kisukari kama tulivyoyaona wiki iliyopita? Hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya pili. Lakini kwa sasa hivi tunaenda basi darasani tukamsikize Dr. Mayige na jibu lake kuhusiana na diabetes na watoto pamoja na wajawazito.
Ijue afya yako. Na Afya.